Mtazamaji wa TBC, ni kukaribisha katika kipindi hiki maalumu cha kilimo cha chai kwenye mkoa huu wa Iringa, wilaya ya Mufindi, katika kijiji cha Mkonge, kata ya Luhuga, tarafa ya Ifagi. Kijiji hiki cha Mkonge kilianza kulima zao la chai mnamo mwaka 1971 kikiwa chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Chai Tanzania, ikiwa imepewa mamlaka ya kusimamia wakulima wadogo wadogo wa kilimo hiki cha chai. Katika kijiji hiki cha Mkonge kina wakulima wapatao 651 wakiwemo wakulima wa kike na wakulima wa kiume, kwa maana ya taasisi pamoja na vikundi tofauti tofauti. Kijiji hiki cha Mkonge kina jumla ya hekta 344 katika upande wa kilimo hiki cha chai, lakini pia ndani ya kijiji hiki cha Mkonge wakulima hawa wanashirikiana na viwanda vya zao hili la kilimo hiki cha chai vilivyo karibu na mashamba ya kilimo hiki cha chai. Wakulima wa kijiji cha Mkonge wanalitegemea sana zao la chai kuwa ni zao kuu la biashara katika kijiji hiki na hata mkoa huu wa Iringa.
Historia fupi ya kijiji cha Mkonge ilianza na wakulima wadogo wa chai, kilikuwa chini ya mamlaka ya chai, lakini mamlaka ya chai ilikuwa inafadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia kama kuendesha zao la chai kupitia serikali ya Tanzania. Lakini mapema mwaka 93 mamlaka ya chai iliweza kukosa nguvu na mradi ukawa unaishia. Lakini baada ya kukosa nguvu mamlaka ya chai, wakulima wadogo waliendelea kuweza kuunda umoja wao ambao mwaka 89 umoja wa wakulima wadogo wa chai uliundwa kama Mkonge Tea Block Farm, na mwaka 2004 kikasajiliwa rasmi kama chama cha ushirika cha wakulima wadogo wa chai Mkonge. Vile vile uzalishaji baada ya kuongezeka, iona kama chama kiweze kuongeza gari moja kwa ajili ya kuongezea usafiri, kwa sababu chai inapoongezeka na usafiri unahitajika pia. Kwa mwaka 2012 tukopa gari moja ambayo tulichukua mkopo kwenye CRGT ambao mkopo wake ulikuwa ni shilingi milioni 45 pamoja na riba yake asilimia 15. Alafu na periodi yake ya kulipa ilikuwa ni mwaka mmoja. Tulichukua gari hiyo na tulilipa mwaka 2013. Mwaka 2014 tulichukua gari nyingine aina ya tipa FAO kwa ajili ya kuweza kukarabati barabara na kuweza kumsaidia wakulima wadogo kuweza kupata angalau kusombea mchanga, mawe na tofali kwa ajili ya kuboresha makazi. Lakini vile vile mwaka 2015 tuliweza kuchukua kwenye mfuko wa CTF kutoka Wakala wa Maendeleo ya Wakulima Wadogo wa Chai Tanzania kwenye thamani ya shilingi milioni 50 ambayo tulichukua gari ambayo nayo inatusaidia kwa ajili ya kusafisha majani mabichi ya chai. Lakini vile vile katika janga la ukimwi ambalo ni athari kwa nchi yetu au kwa dunia kwa ujumla, imekuwa ni tatizo ambalo linapunguza nguvu kazi ya wananchi, na hususan zao letu la chai linahitaji nguvu kazi ya kutosha ambayo lazima mtu kuwa na afya njema upate uzalishaji. Kwa hiyo tuliamua kuwa na zahanati ya kwetu ambayo iko hapa kijiji cha Mkonge, na kama kijiji kimeamua na kama Block Farm tumeamua kuweza kujitoa mwanga tuweze kuandaa tofali, mchanga na mawe, lakini tuweze kupata wafadhili watakaosaidia kupitia idara ya afya ili tuweze kujenga kituo cha CTC ili wakulima wetu waweze kupimwa afya zao na kuweza kutambua afya zao zikoje, na yule ambaye amepata maambukizi aweze kuweza kupata kinga na kuweza kupata dawa za kuongeza nguvu ili waendelee kuzalisha. Kwa maana vituo hivyo viko mbali kidogo na kijiji cha Mkonge, zaidi ya kilomita 30. Kiko Lugoda kwenye kampuni ya Unilever, kiko Mdabulo Mission na Madisi. Kwa hiyo huwa inaathiri kidogo kwa mkulima wetu kwenda kupata tiba hiyo na uzalishaji unapungua. Tumejenga godown letu kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya EU kupitia Taasisi ya Utafiti wa Chai Tanzania TRIT. Linahitaji mbolea ya kutosha ili iweze kusaidia wakulima wetu wadogo wa chai na vijiji vinavyofuata ambavyo vinalima chai. Kwa hiyo imekuwa ni shida kwa sababu mbolea ni bei kubwa na zao letu la chai linatumia mbolea nyingi sana kuliko mazao yote hapa Tanzania ya biashara. Kwamba hekta moja zao la chai inatumia mifuko zaidi ya mifuko 12 ya NPK tunaitumia. Na NPK mfuko mmoja unauza shilingi 70,000. Lakini makampuni wanashindwa kutukopesha mbolea na kutuongezea bei kwa sababu bei ya mbolea wanapochukua kwenye makampuni ya mbolea wanahitaji kwamba wanachukua bei kubwa, na ndio maana sisi tunashindwa kupata bei nzuri, wanafidia kwenye bei ya mbolea. Kwa tumeona kwamba kama tukiweza kupata grant mahali popote pale, tukachukua kama ni seed money, tukachukua mbolea, tukaifikisha kwa wakulima hapa kwenye godown letu. Kwa hiyo mkulima atakuwa na uhakika na hiyo ile pesa haitapotea bure. Ina maana kwamba baada ya kuchukua mbolea tutakuwa tunawakata wakulima ile mbolea na kurudisha kwenye akaunti yetu, na then mwaka unaofuata tukachukua tena mbolea na kuweza kuwapa wakulima, ili mwenye kiwanda tuweze kujadili bei, kwa sababu usafiri wa kwangu, mbolea ya kwangu, mwenzangu atanipa nini? Kwa sababu unapokuwa usafiri wa kwake, mbolea ya kwake, anaambia kwamba gharama kubwa nimetumia kwenye pembejeo nilizokupa.
Kwa hiyo mkulima daima anakuwa ni mnyonge. Lakini vile vile chama chetu licha kwamba kinafanya shughuli zote, lakini baada ya kuuza chai kwenye makampuni ya chai ya MTC au Unilever, hela zetu tunalipa kupitia benki, hatulipi kupata mkononi. Na baada ya kulipa benki, kama chama cha ushirika kinakata yale madeni ya pembejeo alichukua mkulima kama madawa na mbolea, alafu net pay, hela inayobaki sasa baada ya makato, inatumbukizwa kwenye akaunti ya SACCOS. Kila mkulima wetu ni mwanachama wa SACCOS, chama cha akiba na mikopo, ambacho chama cha akiba na mikopo ndio kinakusudiwa kumlipa mkulima, na mkulima anaenda kuja kuangalia gharama yake kwamba shilingi ngapi zilizobaki baada ya makato, basi ndio anafika pale SACCOS anazichukua, aidha anaweza kaziacha kama akiba ili aweze kukopesheka ili kuweza kuongeza miradi mingine.
Hii ni sehemu ya shamba ambalo mimi huwa nalimiliki, ni sehemu ya ujasiriamali kwenye familia yangu. Lakini nipo hapa kwenye kijiji hiki cha Mkonge nikiwa na namna mbili. Nipo hapa kama mkulima, pia nipo kama mtumishi wa serikali, mtendaji wa kijiji. Kwa na nafasi pia ya kuhamasisha wakulima kwa ajili ya kuendeleza hili zao la chai ili wawe wajasiriamali kupata kipato kidogo kidogo kwa ajili ya familia yao.
Kwa zao la chai, wakulima wetu wanahitaji kutumia vifaa muhimu kama kapu la kuchumia chai, hicho ni kifaa muhimu kwao. Alafu kuna sprayer pump au bomba la kupigia dawa kuua magugu, ni kifaa muhimu. Alafu wanahitaji kuwa na mavazi rasmi wanapoenda shambani. Kuna apron, tunaita apron, anavaa kwa ajili ya kuzuia mikwaruzo na vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikaujeruhi mwili wake. Alafu wakati anapopiga madawa anatakiwa kujikinga, kuvaa mavazi ya kujikinga ambayo inakuwa ni overall, linakuwa alipitishi maji. Anatumia vifaa vya maksi kuzuia sumu isimdhuru, pamoja na kofia kichwani, alafu ndio anafanya hizo kazi. Kwa upande wa uchumaji, mkulima mdogo anatumia mikono yake kwa ajili ya kuchuma chai, lakini sasa hivi kuna utaalamu umeongezeka, kuna kutumia mikasi, kuna mikasi ya kuchumia. Alafu kwa wakulima wakubwa wanatumia mashine ndogo za kuvunia chai. Kwa sisi wakulima wadogo bado hatujafikia hatua hiyo kwa sababu ya gharama ya hizo mashine.
Elimu tuliyoipata kwa kuanzia muda tuliotoka tunajifunza inatupatia kilimo endelevu na vizazi vijavyo baadaye, na tuna mafanikio ya uchumaji chai bora na tupate hela inayotufaa kuweza kusomesha watoto na maisha pia kubadilika, kuishi maisha mazuri.
Kwa ujumla, kutokana na masomo niliyofundishwa na hilo shamba darasa, nikiendeleza na chai, nikifuga na mifugo ya kuku, nguruwe, ng'ombe na kilimo cha viazi, ninaweza kunisaidia kwa sababu hivyo vilimo vingine ni vya mavuno ya msimu. Kwa hiyo hapo katikati kabla sijaanza kuvuna chai, nategemea kwamba vitanisaidia.
Elimu hii inasaidia sana, na hata hivyo tumewaomba waendelee kutoa mara kwa mara, kwa sababu yule mkulima wa leo sio mkulima wa kesho. Kwa hiyo kwamba elimu hii itawasaidia sana hususan katika kuongeza uzalishaji, kwa sababu wakulima wengi walikuwa kwenye mashamba yao wanaweza kuchuma kwa siku kwa mara moja kwa mwezi, kiasi kwamba ambacho wakati akifuata taratibu sahihi kutokana na elimu aliyopewa anaweza kuchuma mara mbili kwa mwezi na kupata mazao kilo nyingi ambazo zitamsaidia katika kupata malipo makubwa.
Mkulima anapokosa kupata kiasi cha mbolea kinachotakiwa kuweka shambani mwake kwa sababu ya gharama kubwa. Kwa mfano, mfuko mmoja unauzwa kwa shilingi 54,000 na hekta moja inahitajika mifuko 12, unakuta ni hela nyingi sana. Lakini serikali kama itatia mkono wake na kuweka ruzuku, angalau mkulima atachukua kiasi hicho kinachotakiwa na kuweka shambani akapata mazao makubwa. Ya pili ni bei anayouzia majani ya chai, shilingi 250 ukilinganisha na gharama anazogharamia mkulima kwenye shamba haitoshi kurudisha gharama zile. Kwa hiyo mkulima angalau akiongezewa bei kwenye majani mabichi angalau ifikie 500 hata 1000 ingeweza kulipa.
Kama ilivyo kawaida hapa nchini, katika ufanyaji kazi ya kukosekani changamoto, katika kijiji hiki cha Mkonge, wakulima hao wa kilimo cha chai wanakumbana na changamoto mbalimbali katika kazi zao.
Ili chai lionekane lina manufaa kwetu sisi pamoja na nchi, ilifaa wadau washirikishwe katika maamuzi mengine, washirikishwe kwamba changamoto tunazopata eti wazisikie kutoka kwetu, lakini wasisikilize kutoka ngazi ya juu tu, kwa sababu hao walioko huko juu hawajui kabisa mkulima anakuwa shambani mpaka saa 6 usiku, chai haijaenda, inamwagwa, haijaweza kulipwa, inakuwa tatizo kweli. Lakini wangejua changamoto hizi, nafikiri tungefika mahali ambapo wakajua kana kwamba vitu gani wanatakiwa wasaidie wakulima ili chai ziweze kupata nafasi ya kwenda kiwandani kwa wakati.
Katika zoezi kwa ujumla iliyoendeshwa na Bodi ya Chai na Wakala wa Maendeleo ya Wakulima Wadogo Chai Tanzania lilianza mwaka 2007, 2008 mpaka 2012. Kijiji changu au chama changu cha wakulima wadogo wa chai Mkonge kimetoa mfululizo wa wakulima bora wa chai kitaifa. Mwaka 2008 mkulima bora Francis Changa alitoka Mkonge. Mwaka 2009 Mikidadi Nyinza alitoka Mkonge. Mwaka 2010 Mzee Jota Mungaila alitoka Mkonge. Mwaka 2011 ndugu Dominic Simandika alitoka Mkonge, na mwaka 2012 ndugu Tadei Mkonge alitoka Mkonge. Hiyo imekuwa ni changamoto, kwa wakulima wenzetu watambue kwamba ukifuata duru za uchumaji, ukitumia mbolea bora, ukifuata maelekezo ya bwana shamba, kwa hiyo uzalishaji ukiongezeka na kuwa na kumbukumbu vizuri, unakujengea ushindi. Na hiyo imetoa hamasa kwa wakulima wengine. So bodi ya chai na wakala kwa mshindi walikuwa wanatoa zawadi, mbolea na kuweza kupewa cheti na mgeni rasmi wa sherehe za nane nane kitaifa, aidha rais, waziri au makamu wa rais.
Mimi kama mtendaji nikiwa mkulima niko chini ya chama, kwa maana kwamba sisi wakulima tumeungana, tumekuwa chama. Mimi kama mtendaji tunakaa kwenye ODC zetu, tunazungumzia sana swala la bei ya chai, tunazungumzia swala la miundombinu. Lakini shida tulionayo kwamba sisi wakulima tungekuwa na kiwanda cha kwetu ni rahisi kuzungumza swala la bei. Sasa kwa kuwa hatuna kiwanda, sisi tumekuwa wakulima lakini hatuna kiwanda. Kwa vile hatuna kiwanda, yule anayechukua chai anapanga bei anayoona yeye. Kama hutaki uache. Sasa unafika mara mkulima unalazimika upeleke hata kwa bei ndogo kutokana na kwamba huna kupeleka kwingine. Lakini tunafikisha kwenye vyombo vya habari, kwenye vikao mbalimbali, tunafika mahala hatupati mwafaka. Utakuta kwamba kwa mfano kwenye masuala ya miundombinu tunapeleka kwenye ODC, ODC wapeleke kwenye council, lakini tunapewa tu ahadi kwamba watatengeneza, lakini tunafika mahali mpaka sasa hamna.
Kwa kweli bei za mauzo na gharama za uendeshaji hazilingani ukilinganisha na bei, kwa sababu mkulima mdogo analipa shilingi 250 bei kwa sasa hivi, lakini mfanyakazi wa kampuni muda mwingine analipa mpaka 250 na yeye ni mchumaji. Kwa hiyo ukiangalia uwiano, mkulima mdogo tayari ameshalipa mbolea anakatwa yeye, dawa ya kuua magugu, vibarua analipa yeye, kwa hiyo kinachombakia ni kidogo. Kwa hiyo nilikuwa napenda kusisitiza, ni kilio tunapeleka ili swala serikalini kwamba liangalie uwiano katika kupanga hizi bei elekezi, washirikiane na wakulima ili kupata ile hali ya ukokotoaji wa bei. Sio wanakaa ofisini na kukokotoa kwamba mkulima alipo shilingi 250, bado hawajaangalia gharama za uendeshaji za.
Changamoto kubwa hasa kwa wakulima wadogo hawa ni kutokana na aina ya kilimo ambacho kinafanyika. Ni kilimo cha kibiashara, lakini kinahitaji kuweza kufikishwa kwa haraka sana kiwandani pindi tu kinavyotoka mashambani. Kwa hiyo miundombinu kuwa mibovu na kuzingatia hali yetu ya Mufindi ni mvua nyingi, inapelekea kwamba kuchelewa kwa mazao kufika kiwandani. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ninakabiliana nayo ni kutatua miundombinu ili iweze kupitika kwa kipindi chote cha mwaka, hasa kipindi cha mazao ambacho ni msimu mkubwa wa wakulima waweze kupata faida kwa ajili ya kilimo chao cha chai.
Wakulima hawa wana ushiriki mkubwa katika kiwanda walichokuwa nacho karibu, hasa wakati wa kuvuna mazao ya kilimo hiki cha chai. Ndugu Gerard Mungewa, meneja wa kiwanda hiki cha zao la chai, Anatufafanulia faida kubwa inayopatikana katika kijiji hiki cha Mkonge.
Majani yakifika kutoka shambani, kwanza tunaangalia ubora wake. Tumejiwekea viwango vya ubora wa majani kwamba majani yanayotakiwa kupokelewa kiwandani ni majani mawili mpaka matatu na sindano, kwa kitaalamu tunaita 2 to 3 leaves and bud. Kutokana na majani hayo unategemea yatakupa end product ambayo inauzika ni nzuri, kwa sababu kutokana na majani ambayo ni umepata kutoka shambani kama ni mawili mpaka matatu na sindano, unategemea ile end product utapata karibu asilimia 80 mpaka 85 ya chai yenye ubora ambayo itauzwa kwa bei ya juu. Kwa basi wakulima wadogo, wafanyakazi kutoka kwenye mashamba ya kampuni wote wanaelewa utaratibu huu kwamba chai inayotakiwa iende kiwandani inatakiwa iwe na ubora huu. Kwa hiyo ikishafika kiwandani tunafanya hiyo leaf count ama leaf quality analysis. Ikishaonekana ina miti vile viwango, basi tunaanza kupakua na kuanza kuisambaza kwenye trofu kwa ajili ya kufanya withering au unyaushaji kwa lugha nyepesi. Katika withering process chai inakaa masaa 16 mpaka 20 for achievement of both chemical and physical wither. Kwa pale tunachofanya tuna remove moisture kutoka kwenye asilimia 80 ama 85, inategemeana na ni msimu gani, kwa sababu kipindi cha mvua nyingi chai inakuja karibu na asilimia 80 ya maji, ile surface moisture na internal moisture. Kwa ile unatakiwa we step down to 68 to 70 percent. Kwa the process being tunaita ni withering. Kwa baada ya masaa 16 mpaka 10 na mpaka 20 unakuwa umeachieve hiyo physical na chemical wither tayari kwa kuanza maceration ama ukataji au usagaji kwa lugha nyepesi. Kwa chai ikishaingia kiwandani inapita sehemu mbalimbali karibu nne, ambapo hizo biochemical changes zina take place. Kwa sehemu ya kwanza hiyo tunaita withering, ambapo tunafanya unyaushaji. Sehemu ya pili tunafanya cutting au maceration. Sehemu ya tatu tunaita fermentation. Sehemu ya nne tunaita drying. Ya mwisho ni packing na sorting, sorting na packing. Kwa hiyo na katika withering ndo kulingana na setup ya kiwanda chetu ndo kunachukua leba kubwa kwa sababu ya handling. Karibu wafanyakazi 100 kwa shift tatu wameajiliwa pale, ambapo tunafikiria kadiri technology inavyokwenda tutaweza kuautomate hiyo system iwe ni continuous, kuweza ku reduce number of labor na pengine kupandisha ubora wa chai, kwa sababu kwa wakati huu chai inaweza ikawa inaharibika kutokana na machinery setup ilivyo, kwamba handling inakuwa too much, kwa hiyo damaging ya chai inatokea pale. Kwa hiyo ni mipango ya miaka miwili mitatu ijayo. Kwa baada ya withering tunakuja maceration au cutting. Kwa katika cutting tuna mashine tunaita CTC au kirefu chake ni cutting, tearing and culling. Ukishaikata unatakiwa uichane chane na kuisokota, yani hiyo culling process. Na majani tunayotengeneza Itona tea tunaita black tea kwa sababu inapita kwenye fermentation process. Kwa ukishakata immediate fermentation ina take place. Na ili chai ferment lazima ui damage. Damaging yenyewe ndio hiyo cutting, tearing na culling. Kwa once imekuwa damaged by cutting, tearing and culling, tayari fermentation ina take place. Na fermentation process katika chai is quite natural process. Hakuna chemical inakuwa added catalyst fermentation. Yenyewe ina change color from brownish to greenish kwa sababu ya oxygen. Kuna chemicals zile tunaita polyphenol na caffeine through enzymes zikichanganyikana, basi chai inabadilika rangi kutoka kwenye greenish mpaka brownish, na inachukua masaa mawili mpaka masaa mawili na nusu tuseme mpaka kubadilika rangi kutoka kwenye greenish to copper brown.
Kumbe kuna umuhimu wa kulima kwa kushirikiana ili kuleta maendeleo yenye tija kubwa katika taifa letu la Tanzania, hasa katika awamu hii ya Hapa Kazi Tu.
Ushirika ni dhana ambayo ipo Tanzania kwa muda mrefu. Na tunaambiwa ushirika umeanza Tanzania tangu mwaka 1925 huko mkoani Kilimanjaro kwa wakulima ambao walikuwa wanazalisha mazao yao, walivyoona kwamba wananyonywa na wanunuzi wa kati hasa wa asili ya Kiasia ambao walikuwa wananunua mazao kwa bei ndogo wanakwenda wanauza kwa bei kubwa. Wakati huo wa ukoloni, wakoloni walikuwa wanataka mazao ya kwenda kukidhi mahitaji ya viwanda vyao huko Ulaya kama pamba, kahawa, chai na kadhalika. Kwa hiyo wakaingia wanunuzi wa kati ambao walikuwa ni wa asili ya Kiasia, wananunua mazao kwa bei ya chini kabisa kabisa na wanakwenda nauza kwa bei kubwa kwa wakoloni ambao walikuwa wanapeleka Ulaya. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro wakati huo wakaona kwamba huu ni unyonyaji na inawavunja nguvu za uzalishaji. Wakaamua kuanzisha ushirika unaoitwa Kilimanjaro Planters Association, Kilimanjaro Native Planters Association, KINAPA. Baadaye mwaka 1935 na 36 serikali ya kikoloni ikatambua aina hiyo ya ushirika na ikatunga sheria ya kwanza ya ushirika ambayo ilikuwa inaweka utaratibu wa sheria ya ushirika wa kuanzisha vyama vya ushirika na kuvisimamia. Kuanzia hapo ushirika ukaanza kuongezeka katika maeneo mbalimbali, kaanzishwa katika maeneo hasa yalikuwa yanalima mazao wakati huo wanaita mazao ya biashara, kahawa, kaenda mkoa wa Kagera, kaenda mikoa ya Mbeya, Rungwe, mazao ya pamba, kaingia katika mikoa ya kanda ya Ziwa, kaanzisha vyama vikubwa vya ushirika, kwa mfano BCU, Bukoba Cooperative Union, kaanzisha vyama vya Nyanza Cooperative Union vya Mwanza, na kaanzisha chama kikubwa cha Federation ambacho kilikuwa kinaitwa Victoria Federation. Kwa hiyo kwa kifupi, ushirika, dhana ya ushirika ni inalenga kuwasaidia wazalishaji wenye kipato cha chini, wazalishaji wadogo wadogo ambao wakienda moja moja wananyonywa na wale wanunuzi wa mazao yao na kwa bei ndogo, lakini wakiunganisha nguvu wanakuwa na wanasema negotiation power, wanakuwa na uwezo wa kudetermine, wa kujua bei ya zao lao iwe juu. Lakini vile vile badala ya kuuza mazao yao wakiwa katika ngazi ya chini, wakiunganisha nguvu wanaweza kaongezea ubora. Kwa maana hiyo wakasogea katika level inayofuata ya soko badala ya kuuzia masoko ya chini. Kwa msingi hiyo ushirika ukawa umeonekana kama ndiyo njia ya kuwakomboa Watanzania walio wengi, kwa sababu ndio nyenzo ambayo inasaidia kuleta maendeleo kwa watu wenye kipato cha chini. Baada ya uhuru, ushirika tuliendelea nao, na lengo la serikali lilikuwa ni zuri, kwamba ushirika ukue na wasaidie wananchi wengi. Kwa hiyo mwaka 68 tukawa na sheria nyingine ya ushirika, na wakati huo ndio kuwepo na mambo ya Azimio la Arusha kuondoa unyonyaji kwa wale mabepari au makabaila kwa maana hiyo, na lengo la serikali hiyo ya awamu ya kwanza ilikuwa ni kwamba maendeleo yasambae kwa Watanzania wote.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo ndipo tumefikia mwisho wa makala hii fupi Ya kilimo cha chai. Natumai utakuwa umepata elimu kubwa ya kilimo hiki.